Kwa kuwa ili janga limeshatufika, haoni umuhimu wa kutafuta kikosi kazi cha madaktari bingwa ili kutoa taaluma au kuangalia wagonjwa katika zahanati zote za Unguja na Pemba?
Akijibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman amesema hakuna sababu maalum zinazosababisha moja kwa moja kwa wananchi kupata ugonjwa huo. Mheshimiwa Harusi amefahamisha kuwa wizara yake imechukua hatua ya kuongeza idadi ya kliniki zinazotoa huduma ya uchunguzi na matibabu ya matatizo hayo katika kipindi cha miaka 4 iliyopita kama ni sehemu ya juhudi ya kuondoa maradhi hayo.
Wizara ya Afya ilifanya utafiti mwaka 2011 na kubaini kuwa wasiofanya mazoezi ni miongoni mwa Wazanzibari ni asilimia 18 kati ya waliohojiwa. Matumizi ya matunda, mboga mboga za asili ni asilimia 2. Matumizi ya tumbaku ni asilimia 7.3 na matumizi ya pombe ni asilimia 1.7. Kwa matokeo hayo, pamoja na kuwa wizara ina wajibu mkubwa wa kuelimisha jamii, lakini juhudi kubwa zaidi la kujikinga linabaki kwa jamii ambayo inahitaji kubadilisha mfumo wa maisha ili kuepuka au kuepukana na magonjwa hayo.
Aidha, naibu waziri huyo amesema jumla ya wafanyakazi 200 wa vituo vipya na vya zamani wamepatiwa mafunzo ya namna ya kugundua na kutibu maradhi hayo sambamba na kuelimisha jamii kujikinga na magonjwa hayo. Akizungumzia suala la usafiri wa ukusanyaji wa damu, amesema wizara yake iko katika mpango wa kukamilisha malipo ya shilingi milioni 23 kwa ajili ya matengenezo ya basi lililoharibika ili wananchi wafaidike na huduma ya kupata damu wanapopata matatizo ya damu.
Kuna mazungumzo yanayoendelea baina ya ubalozi wa China kupitia serikali ya China ambao ndio waliotufadhili gari hilo. Naomba itambulike kwamba kukosekana kwa gari hilo sio kukosa kukusanya damu na kutoa huduma hiyo.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, mimi ni Spetu Amur wa ZBC.